Within their jurisdiction. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Moving on, traders at the Kiangai trading centre in Ndia, Kirinyaga County have protested over rampant theft and break-ins targeting their shops. The traders say the break-ins have been happening at night after they closed their shops. The angry residents blocked the Karatina-Kerugoya Road for over 2 hours during the protest. They only allowed ambulances and vehicles ferrying money to banks to pass. The road was fully reopened after the OCS engaged traders and promised action.
Nilikuwa na duka ya spare parts hapa chini na iliibiwa kila kitu. Unashindwa, kila kitu inaibiwa kila siku, kunaibiwa, kunaibiwa. Polisi unawa nini hapa? Mimi niliibiwa spare parts kila kitu. Nikaenda hapa kwa polisi nikachukua OB, wakasema DCI wanakuja. Hawajawahi kuja mpaka wa leo, sijui wanakuja na nyuma.
Ukienda pale kwa askari hakuna kitu wanakusaidia, wanakupea tu OB, wanakuambia watafuatilia, ni hivyo, story inaisha. Unakuja unapata mabati imekatwa, wameingia wakabeba dawa. Askari walikuwa wapi hiyo masaa? Sasa sisi tunataka security, tunataka wachukue hatua watusaidie.
Early in the morning on Monday, I went and to look for my luggage, and I found one bag which had about 35 jackets was missing. So the first thing that I did, as per by the market bylaws, was to report to the Market Management Committee. I'm here to support even the other complainants about the theft in Kiangai Market.
Young people are set to play a bigger role in shaping Kenya's democratic future following the launch of the Kenya